Kujieleza kama mtoa taarifa. Sasa ninachokiona hapo ni kama Mheshimiwa Nassari na wenzie wanataka kulifanya hili swala kama la kisiasa badala ya kuwa la kisheria. Kwa hiyo namuonya Mheshimiwa Nassari, ameshaleta taarifa yetu kwetu, taarifa yake kwetu, atuachie tufanye yale yanayotupasa kuyafanya kwa mujibu wa sheria na sio kutushinikiza kama kauli aliyotoa jana, nitaendelea kuwa natoa series kutokana na sisi tunavyofanya kazi. Hii taasisi haishinikizwi na mtu yeyote. Ukiangalia sheria, tuko huru kufanya majukumu yetu na hapaswi hata mara moja kutushinikiza. Natoa onyo lingine, endapo ataendelea na utaratibu huu, azingatie sheria na tutachukua hatua za kisheria dhidi yake bila kuathiri nafasi ya taarifa aliyotupatia ambayo tunaifanyia kazi. Kwa hiyo pia hata wananchi wanaotupatia taarifa tunazipokea, lakini tuzingatie matakwa pia ya kisheria. Ukishatoa taarifa kwa chombo chenye mandeti hiyo, kiachie kile chombo kifanye jukumu lake, usianze kushinikiza na kutuhusisha chombo kama hiki katika malumbano au kutupeleka kwenye ulingo wa kisiasa. Sio dhamira yetu, sio jukumu letu kufanya siasa. Naomba ieleweke hivyo. Mchakato wa uchunguzi ni mchakato wa kisiri wakati mwingine, na matokeo yake yatadhihirika mahakamani. Na nimeona jana katika taarifa ya jana walikuwa wanasema kwa nini hatufiki mahakamani haraka. Nataka wafahamu kwamba tunaongozwa na sheria mwenendo wa mashtaka. Kwa hiyo tukishamaliza uchunguzi wetu, tutatathmini ushahidi tuliopokea. Ushahidi ule kama unakidhi vigezo vinavyotakiwa na sheria, tunafikisha kwenye ngazi nyingine ya mchakato wa sheria mwenendo wa mashtaka ya jinai, ambapo tunapeleka jalada kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ambaye ataandaa mashtaka dhidi ya watuhumiwa kama wapo. Kwa sababu uchunguzi unaweza ukareveal kwamba kilichotokea au kilichotokea ni kosa au si kosa. Inawezekana kuna matukio yanafanyika mtu akadhani ni makosa ya jinai, kumbe ni moral wrongs tu ambayo yanahitaji utaratibu mwingine wa kuyashughulikia. Kwa hiyo na mshauri Mheshimiwa Nassari na wengine ambao wanataka kujaribu kugeuza sasa utaratibu huu wa kisheria na taasisi kama hii kuingiza katika malumbano au katika ulingo wa kisiasa, wakome mara moja. Tunapokea taarifa, tutazifanyia kazi, lakini hatuwezi kuwa dragged into politics. Hilo ndio nilichotaka kuambia. Asanteni, kama kuna maswali nitajibu. Ndio ndugu yangu.
Mimi naitwa Gwamaka kutokea Nipashe. Labda baada ya Mheshimiwa Nassari kuwasilisha huo taarifa yake kama nyinyi mnavyosema, labda nyinyi kama TAKUKURU sasa labda mpo kwenye hatua gani dhidi ya wanaofanyia taarifa? Aidha labda mnatarajia kuwaita wengine au kuja kuwafanyia uchukuzi wao au ni nini?
Mimi nakushauri subiri, kwa sababu hatua tunazozichukua ni za kiupelelezi ambazo bado nasema ni za kisiri wakati mwingine, na matokeo yatadhihirika mahakamani. Nadhani hata walipoleta taarifa hawakutegemea, walitarajia sisi tuchukue hatua za kisheria, sio za kisiasa. Kwa hiyo hatua gani tunachukua ni mambo ya ndani kidogo ya utaratibu zetu, na ndio maana kuna vipengele vya kisheria vinavyolinda siri katika utendaji wetu.
Mkuu, niko na swali, naitwa Goodluck natoka EFM na TVE.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda endapo kwa taarifa ambazo zinakuwa of course ni inawezekana taarifa ni hizo hizo, lakini zinakuwa zina public interest kama hizo, kuna kipaumbele chochote kama mamlaka mnayapa ili kuhakikisha kwamba jamii ambayo inasubiri inaweza kupata ripoti kwa uharaka kidogo?
The public interest unajua ni kitu kipana sana kufahamu public interest. Kwanza public yenyewe ni akina nani? Kufafanua public interest ni kitu gani kidogo kuna utata. Lakini kimsingi Makosa yote ya rushwa, ubadhirifu kama ilivyoainishwa katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa yanashughulikiwa na taasisi hii, na katika kufanya hivyo tunatumia zaidi na tunategemea zaidi weledi tulionao katika kufanya shughuli pia na matakwa ya kisheria, na ndiyo maana unaitwa mchakato wa kisheria au utawala wa sheria. Kuna swali lingine? Basi kama hakuna swali lingine, nawashukuruni sana na karibuni sana TAKUKURU.